Hebana mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hii ni breaking news. Unaposema breaking news ina maana ni habari ambayo imetukia hivi karibuni, nasi tukaona kwa sababu ni muhimu basi tukujuze hiki kinagaubaga kinachoendelea saizi nchini Tanzania. Hii ni kutokana na Zanzibar. Zanzibar bwana, unajua ni kisiwa ambacho kimeungana na Tanganyika ama Tanzania bara kuunda nchi inayoitwa Tanzania. Sasa visiwani humo wamepiga marufuku kuingia katika kisiwa hicho. Hakuna kuingia katika kisiwa cha Zanzibar. Kwa nini hakuna kuingia kwenye kisiwa cha Zanzibar? Nini chanzo? Sababu ni nini? Nasi ndio hiyo iliyotufanya tukuletee hapa mapema kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, kabla habari haijapoa. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Hapo utakuwa miongoni mwa orodha ya wanafamilia wanaopata habari mapema pindi tu zinapopandishwa hewani. Lakini kwa kushare na ndugu, jamaa na rafiki pia ni jambo jema sana, maana familia inaongezeka zaidi. Nikusihi tu usiende mbali na YouTube channel yako, tuambatane sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nami nikikuletea kinagaubaga cha nini kimetokea Zanzibar. Kinachotokea Zanzibar saizi ni kwamba serikali ya nchi hiyo ama kisiwa hicho imepiga marufuku raia kutoka nchi yeyote ile kuingia katika visiwa hivyo pasipokuwa na cheti maalum. Na ni cheti gani hicho? Kupitia ukurasa wao Jamii Forum wanaandika kwamba hakuna mgeni yeyote kuingia bila cheti cha kuthibitisha kutokuwa na maambukizi ya COVID-19. Katika kupambana na maambukizi ya wimbi la tatu la COVID-19, yani corona, Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema hakuna mgeni atakayeruhusiwa kuingia bila kuwa na cheti cha kuthibitisha kutokuwa na maambukizi ya kirusi hicho. Wizara ya Afya imewataka wananchi kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa, kutumia vitakasa mikono na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Sasa huu ni ujumbe na maagizo ya Wizara ya Afya huko nchini Zanzibar. Maana wengi tunajua Zanzibar wanaongoza ama ni watu ambao uchumi wao kwa kiwango kikubwa zaidi unategemea utalii. Sasa hii ni jambo la kujihami kutokana na maambukizi ya kirusi cha corona. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wetu juu ya habari hii ya kushtusha kidogo na kustaajabisha kwamba ina maana hakutokuwa na ruhusa yoyote ya kuingia katika kisiwa cha Zanzibar pasipokuwa na uthibitisho ama na cheti kinachokuonyesha wewe huna virusi vya corona. Hii ni miongoni mwa strategy mojawapo ya kupambana na maambukizi ya kasi, hasa wimbi hili la tatu ambalo tayari bara la Ulaya linaanza kuathirika vibaya zaidi na maeneo mengine ya Afrika. Acha comment yako hapo. Na vipi kuhusu sisi ambao tunatoka Tanzania bara, je, na sisi inatuhusu au ni kwa raia wa kigeni peke yake? Pia acha ujumbe wako hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.